Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa. Hizi ni level kubwa. Mheshimiwa, kama atainuka kolo yoyote akatoa kadi ya timu yake, sio tu ya wanachama, hata ya shabiki, kuna 100,000 hapa nampa hapa. Kama atainuka kolo yoyote huko, kimya. Yanga oye! Hii ndiyo klabu ya mfano. Kadi pekee ambazo wanaweza kuzitoa hapa, mheshimiwa wanu anaweza akatoa kadi ya chama, ndugu yangu akatoa kadi yake ya harusi aliyopewa hivi karibuni anaozesha. Hawana kadi za timu yao hawa, watoe wapi? Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, hii uliyoiona hapa ni trailer. Inshallah siku ya Ijumaa tunaenda kuwakalisha hawa. Timu yetu, tutulie. Timu yetu inammiliki MVP wa Ivory Coast, Profesa Pacome. Timu yetu inammiliki Stephane Aziz Ki. Timu yetu inammiliki Yao Yao. Hatuwezi kuja kuidhalilisha timu hii hapa Makunduchi, hatuwezi. Tutakuja kuishi nao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa.
Kama tulivyokula Ikulu, kama tulivyokula Ikulu kwa Mama Samia.
Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu. Njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache niliyozungumza, au niendelee? Haya basi. Niseme asante na Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya Ijumaa kwa ajili ya kazi kubwa ya Makunduchi ambayo tutakuja kuifanya. Asanteni sana.